Chini uniambie story.
Nasikia kuna ngolona masiku hizi.
Ati ngolona.
Mm.
Hakuna kitu inaitwa hivyo hii dunia.
Si nimesikia iko.
Utaipata kitu inaitwa hivyo.
Nimesikia inasika watu wa Nairobi.
Si ngolona, inaitwa corona.
Mm.
Sema corona.
Corona.
Wewe unasomeanga wapi?
Oh, mi shule kwa hii term sikuenda shule.
Shule ulienda wapi wewe? Mm.
Mm. Nilikuwa nyumbani kuna ngolona.
Shule uko standard.
Standard sikumbuki.
Na utakumbuka kitu inaitwa corona wewe.
Oh, ngolona.
Corona.
Ngolona.
Ko, sema ko.
Ngo.
Ro.
Lo.
Na.
Na.
Hebu tamka.
Ngolona.
We. Heri kusomesha mbuzi kuliko mtu.
Na nasikia kuna watu wanapewa sanitizer huko.
Sanitizer.
Nasikia wana sanitizer huko.
Hiyo ni sanitizer. Takuandikia ama nitakuchorea?
Ni sanitizer nani?
Sema san.
Kani.
Sa.
Sa.
Ni.
Ni.
Ta.
Ta.
Isa.
Iza.
Sanitizer.
Sanitizer.
Sinza. Aye?
Nakwambia huko kwetu nani tumezoea kusema hivyo.
Uko na shida ya matamshi bana jo.
Lakini unajua sisi huko kwa Ukambani.
Mwalimu wako wa Kiingereza alikufunza aje? Hebu niambie.
Aiambia inaitwa sanitary tower.
We, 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 we. Karibu niende bana.
Nasikia watu wanasanitizwa huko juu.
Eh? Wana sanitizer. Si sanitizer. Nyinyi mnataka sijui ni ile masomo ya CBC, sijui ni masomo zikiwa mix.
Mm. Anakuuliza nani CBC nani?
Unajua CBC, masomo ya CBC ndio mnataka huko kwanza muelezwe, msomeshwe ili mjue kitu inaitwa corona ni.
CBC haifuatani na masomo.
Kwa kwanza umejikinga aje kuhusu hii corona?
Mimi si nimeenda nikavaa huko nini, nilikuwa nimevaa nini gunia jana.
Mm. Mm.
Kuna daktari aliniambia gunia inasaidia sana. Si ndio?
Gunia. Gunia ikinge corona.
Na nilikuwa na rafiki yangu alikuwa amevaa condom.
Nyinyi mnataka serikali huko.
Lakini akili hata nikuulize, si ukivaa condom afu kinde mtu hawezi pata mimba.
Eh? Mm. Ai, hapana, hapana. Ai, hapana.
Si ukivaa condom bado hautapata ngolona.
Hapana, hapana. Kwanza wewe vitu zenye unaongea unataka kurudishwa huko, kuna nyanya yako akufunze kuongea, urudi tena urudishwe class.
Acha yako wewe.
Bro, acha nikueleze hivi.
Bado mimi nakwambia nani ushiki?
Acha nikueleze hivi. Acha nikueleze. Mimi ndo nakueleza sasa.
Eleza basi.
Serikali inataka mtu mwenye amekaa peke yake, mtu mwenye hataki kushikashika na watu, mtu mwingine, yani serikali inataka mtu mwenye ametulia na hana hizi mambo mingi, na si kuweka magunia.
Acha wewe bando nani? Bando. Unakaa peke yako aje?
Si ukae peke yako juu ya kujikinga juu ya hii ugonjwa basi.
Sasa Mungu alijenga hiyo dunia yote leo ukae peke yako.
Nasema hivi, ukikaa na karibu na mtu mwingine lazima hiyo ugonjwa uambukizwe, na ni mbaya kabisa.
Sasa nakwambia hiyo wao haiwezi pata sisi Wakamba. Si tutazuia.
Nyinyi Wakamba wa huko Kibore sijui mnakuanga.
Sina kwambia hata ukimwi haikufika kwetu.
Haikufika, iliwaogopa.
Si ndio? Hayai.
Iliwaogopa. Corona haiwezi waogopa kama wakili.
Wakamba mambo mbaya.
Corona haiwezi waogopa, acha nikwambie.
Nani nakwambia haushiki?
Kaa nyumbani, osha mikono na ukuwe msafi kila kitu, si kushikashika watu hivi kama chakula.
Tenioshe mkono. Na ukiambia ukule, ukiambia ukule ngima, utafanya nini?
Ukikula utaenda ukae peke yako, ukule ukiwa peke yako, si kwenda kushikashikana na watu wengine hapo.
Na ukienda kwa meja,
Hizo vitu acha.
huko kwa meja, huko kwa kijiji, huko kwa kijiji, huko ndani.
Hiyo ni upuuzi, aje utakufa bana. Utakufa, acha nikwambie. Utakufia huko.
Kijana.
Nataka kesho nikuletee picha ya mtu mwenye kwanza alikuwa amekabidhiwa na hiyo ugonjwa vibaya sana. Unasikia? Ili ujue ni kubaya. Fiti, fiti.
Sina kwambia kijana huyo mwanaume huyo tulikuwa naye huko kwetu. Alituambia corona ni kitu kidogo sana.
Hebu kwanza tuache hiyo story juu kwanza sikuelewi. Na kueleza vizuri na kunyang'anya kamba na wewe unaendelea na kujichukulia. Basi wewe chukua ujinyonge juu na kueleza vizuri na hutaki kuelewa.
Ati kamba, angalia huyu bando. Angalia huyu, unaona kamba hapa wewe?
Hiyo ni kukunyang'anya kamba ukienda kukufa na unaniitisha ile kubwa.
Unajua nini?